Ambalo tunalifanya leo kwa ajili ya kukamilisha usajili wa NIDA, kuwawezesha wale ambao watapenda kujisajili kwenye laini za simu na wenyewe waweze kukamilisha. Tulianza jana kule Ngorongoro, na pamoja na kwamba tumeanza hadi leo linaendelea kule Ngorongoro, lakini leo kwa mujibu wa tangazo ambalo lilikuwa limetolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na mimi mwenyewe, ni kwamba tutafanya hapa Wasso kama ambavyo mmejitokeza. Sasa niwaambie kitu kimoja, kwamba sisi tuendelee na zoezi hili, na kama mnavyoona timu ya NIDA iko hapa, lakini pia katika zoezi hili mtafahamu kwamba tulikuwa na wenzetu kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mawasiliano nchini TCRA, mliona mitambo yao ilikuwepo hapa. Tulikuwa na makampuni ya simu, leo hata shirika la mawasiliano la simu TTCL walikuwepo hapa. Lengo ni kukuwezesha wewe uliyekamilisha angalau ukapata namba ya NIDA uweze kusajili laini yako ya simu. Lakini niseme leo sio mwisho, leo sio mwisho. Tumezindua tu hapa Wasso na tutapita katika kata zote 28 ndani ya hii wilaya. Kata ngapi? 28. Kila kata itakuwa na siku moja. Watu wa NIDA watakuja, na bahati nzuri laini za simu zinasajiliwa huko huko. Kwa hiyo watu watakamilisha usajili wao kwenye kata, tahamia kata nyingine, kata nyingine na kuendelea. Lakini muelewe tu, maana usije ukasema labda wewe kata yako itafika siku ya 28. Hapana. Kule Ngorongoro tunazo mashine, wako staff na maafisa wa uhamiaji wapo, wataendelea kwa tarafa ile, na timu nyingine itaanza tarafa ya Loliondo na Sale. Kwa hivyo kama bado hujakamilisha leo, ofisi ya NIDA niwaambie iko wazi, na watu wa Wasso mnafahamu, na watu wa Loliondo na maeneo jirani mnafahamu, tuko pale halmashauri. Wakati wowote wewe nenda pale kamilisha usajili wako. Lakini nimesema tutatoa ratiba na tutaiweka kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha ni lini kata fulani itafikiwa. Sasa tupeleke taarifa. Jamani, hii ni fursa ya mwisho. Zoezi hili lilishapita kwenye kata mwaka jana, watu wengi hawakujitokeza kwa sababu mbalimbali. Sasa safari hii wakija, basi jitahidi ujitokeze. Kama unayo fomu usiharibu, ijaze, ipeleke pale. Utakamilisha usajili, watu wa uhamiaji watawepo, watagonga mihuri, utapigwa na picha, maana yake wewe umeshakamilisha, utasubiri namba na kitambulisho. Na niwaombe watendaji wa vijiji, kata pamoja na vitongoji hasa vya huu mji mdogo, tuwahudumie wananchi huko kwa kuwagongea mihuri ili tena kusiwe na usumbufu. Na ofisi yetu ya uhamiaji tutahakikisha kila siku, pamoja na kwamba maafisa wengine watakuwa field, lakini na hapa anabaki mtu ili na mwenyewe aweze kuwahudumia wananchi watakaokuja. Unagongewa muhuri, unakuja kukamilisha usajili. Una fomu na leo hutafikiwa kupigwa picha pale, usiharibu na wala usikunje kunje kama ya kufungia maandazi. Uitunze vizuri, ukiikunja kunja hivyo itakataliwa. Lakini mkumbuke tunao wasajili na kuwapa vitambulisho. We kama sio Mtanzania ukija hapa sema kuna fomu maalum utajaziwa. Lakini ukija hapa ukisema oh, mimi sio nimezaliwa kule, sasa hawa watakuwekea alama kwamba huyu tuna mashaka naye. Wewe usihofu, wewe jieleze tu, utajaziwa fomu, utagongewa na kitambulisho utapata. Wale ambao tayari serikali kupitia uhamiaji imesema wanaruhusiwa kubaki nchini, wao wasiwe na wasiwasi, vitambulisho vyao vitakuja. Lakini asitoke mtu huko leo, si ndio? Oderikesi huko anaishi huko akaja hapa, huyo mtu hatutampa kitambulisho na wala kumgundua haitusumbui. Tutagundua tu kwamba wewe si. Na watendaji wa vijiji tuwe makini wakati tunapowagongea hiyo mihuri. Hiyo mihuri kazi yake sio kugonga, ni kuthibitisha kwamba huyu ni mkazi wa kijiji au eneo lako na ni mzaliwa wa hapo au ni mkazi wa hapo.
Hakikisha baada ya kupata namba unasajili laini zako za simu kama alivyosema Mheshimiwa Rais.
Hapa nimetembelea eneo la uzinduzi rasmi wa vitambulisho au kupata namba kwa ajili ya NIDA, lakini naishukuru serikali maadamu zoezi linakwenda vizuri. Watendaji wote wa vijiji na kata wako hapa, watu wa immigration wako hapa, watu wa NIDA wako hapa, lakini vile vile wananchi wanaendelea kupata namba, lakini vile vile usajili wa line zinaendelea. Watu ni wengi, ni sawa, pamoja na kuwa kumetokea na malalamiko ya watu walioko mbali, lakini naamini kwamba zoezi hili leo ni uzinduzi na litaendelea mpaka tarehe 20 kama jinsi ilivyowekwa na serikali. Kwa hivyo rai yangu tu ni kusihi serikali zoezi hili liwe endelevu, lakini watendaji wa kata na wa vijiji waendelee kuchukua namba za NIDA kutoka ofisi za NIDA wapeleka maeneo ya mbali kama vile tarafa ya Ngorongoro, maeneo ya Sale, maeneo ya Oldonyosambu, ili watu wote waendelee kupata usajili. Lakini kwa watu wa karibu zoezi linaendelea hata leo na kesho na kesho kutwa mpaka hiyo tarehe 20.